Neema hii. Alipita tumwa kwa sala ziso idadi, katika mahala paitwapo Udaidi, na saba zake kwa yule mama Maabadi, alonasibika kabila uzai mwema. Alitaka tumwa kwake yule mama Maabadi, amuzie nyama au maziwa kwa nakidi. Havija kuwepo vile vitu alivyokusudi kuvitaka tumwa kwa yule uzai mwema. Pembeni ya nyumba alimuona mbuzi kasimama, alomkondefu maradhi ya mwagama. Hendi malishoni nyumbani amesimama, kambuzi kagonjwa katembei na wewe. Kaomba idhini Mtume naye alipewa, amkame mbuzi asiyekuwa na maziwa. Au mimabadi maneno aliyatongoa, ala mbuzi wangu ana maziwa ungemkama. Kamshika chuchu Mtume yule mbuzi mwema, kwa viganja vyake vilivyojaa ukarima, kamuomba Mungu Mola wake Rahima, anayemshukuru kwa kila majambo mema. Wallahi maziwa ya lulu yalijaa chuchuni mwake, alikamatumwa akawapa saba zake, wakatosheleza kwa wingi wa baraka zake. Kwa kiwi na njaa ikawa toka kaumu. Wallahi kisha kama vyomboni akawajazia. Ummi Maabadi miujiza alijionea, mambo ya ajabu yasiyopata kumjia, wala hakudhani kaona jambo adhima. Abu Maabadi alivyorudi nyumbani, alikuta maziwa yamejaa mavyomboni, ikamchukua ajabu nyingi moyoni. Ilikuwa vipi? Kasema nambie vyema. Ummi Maabadi akasema amepita Bwana mwingi wa rehema, mfano wake hapana, na uzuri kadha kwa sifa kamsifu sana, akamjulisha kwa sifa na kwa alama. Abu Maabadi akasema huyo ni mtume, na saba zake kwa kweli huyu kidume. Naam, dua hiyo inshallah.
Naam, tumshukuru tena. Naeleweni, qala Allahu ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wama arsalnaka illa rahma. Kasru sifatun ala al-mawsufi, na kuna kasru mawsufi ala ay. Kuna aya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya arhamar rahimin farrij ala al muslimin. Ya arhamar rahimin farrij ala al muslimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.